Nipa kitabu hiki Marko namba chapter number 11 verse 12. Verse 12 tutasoma mstari ule wa 12, wa 12 mpaka 14, tutaruka tutasoma 20 mpaka 21. Soma.
Imeandikwa, kesho yake walipokuwa wanatoka Bethania, Yesu aliona njaa.
Imeandikwa. Yes.
Basi akaona kwa mbali mtini wenye majani mengi, akauendea ili aone kama ulikuwa na tunda lolote.
Yes.
Alipoufikia aliukuta bila tunda lolote, ila tu majani matupu, kwa vile hayakuwa majira yake ya matunda.
Yes.
Hapo akauambia mtini, tangu leo hata milele mtu yeyote asile matunda kwako.
Yes.
Nao wanafunzi wake walisikia maneno hayo.
20. Soma 20.
20 nasema, asubuhi na mapema walipokuwa wanapita, waliuona ule mtini umenyauka wote hata mizizi.
Yes. Yes.
Petro aliukumbuka akamwambia Yesu, Mwalimu, tazama, ule mtini ulioulaani umenyauka.
Yes. Umenyooka. Bwana sawa. Kesho yake asubuhi Yesu akiwa na wanafunzi wake anaenda. Yesu pia anasikia njaa. Amen. Yesu pia akiwa katika mwili huu alikuwa anasikia njaa. Bible inasema kwamba akaona mti. Najua hapo ushaisoma, lakini iko na ufunuo mwingine tofauti sana ambaye iko na wewe hapo uko hapa, na utakaposikia na ufuatilie utabarikiwa sana. Sasa sikia, wakati huu Yesu akipita pale, kesho yake akipita akaona mti, njaa inamuuma, akatazama hivi ili apate matunda, hajapata. Bwana sana, sikiza hapa. Alafu akafanya nini? Akakasirika. Kukasirika hujasema hapo, lakini ukijua mtu analaani kitu anakuanga amekasirika. Biblia inasema kwamba akaambia huo mti, kuanzia leo na wakati wote, yaani milele na milele, hakuna mtu atakula tunda kwako. Haleluya. Sasa namba 20 inasema kwamba kesho yake, yani walienda wakalala, si ndivyo? Walienda wakalala penye walienda na wakarudia kwa hiyo njia, wakipita wakitembea. Walipopita kwa ile njia, wakirudia kwa ile njia, kuna mtu mmoja hapa anaitwa Petero. Petero. Pigia Petero makofi. Watu ambao wako na memory, watu ambao hawezi kusahau, watu ambao wakiambiwa watabarikiwa wanaamini, wanakumbuka, watu ambao yani wako na memory nzuri sana. Unaweza kaa mahali ukumbuke ni nini uliongea na nini haukuongea. Kwa hiyo inasema kwamba namba 20, kesho yake asubuhi walirudi kwa hiyo njia wakipitia mahali pale. Na Biblia inasema ya kwamba na Yesu alipokuwa anapita na wanafunzi wake, anapita, Yesu hakusema kitu. Lakini Biblia inasema ya kwamba na Petero akakumbuka yale maneno Yesu aliyosema, akaangalia ule mti, akaona ule mti umenyauka. Yani sikia hapo Biblia inasema kwamba yani hata kama ni kulaani, siku moja haikutosha mtu unyauke, ingetake time unyauke. Lakini kwa sababu ya neno la Yesu Kristo, maneno ambayo yako na nguvu yamesababisha wakati wanapitia asubuhi mti umenyauka. Haleluya. Mti umenyauka. Yaani majani ambayo ilikuwa inaonekana mzuri yamenyauka sasa. Kunyauka inamaanisha kwamba haina nguvu tena ya kupata uhai. Biblia inasema kwamba majira ya huyo mti haukuwa majira yao ya kuzaa. Lakini Yesu hataki kujua si majira ama sio majira. Nimekuja kutangaza siku ya leo, jioni ya leo, kila maisha ambayo unaishi leo inaweza kuwa ni maisha ambayo umeweka uishi, maisha ya shida na matatizo, maisha ya kutofanikiwa, lakini kwa jina la Yesu Kristo, kila roho ya umaskini, utajiri wa Yesu Kristo leo itanyauka katika jina la Yesu Kristo. Kila magonjwa, haleluya, haijalishi ni magonjwa namna gani.
Moja. Yaani tukiomba leo uamini, inaanza kunyauka, inanyauka, ndoto zinanyauka, kila kitu kuja hapa inaanza kunyauka. Kwani inasema kwamba kumbe Yesu akiongea vitu vinafanyika. Ninaomba ya siku ya leo ya kwamba ninapokuambia neno hili, Yesu akaongea kwa ndoa yako, kila masosano ikanyauke in the name of Jesus. Hey! Kama walisimamisha kitu, kama ni uchawi walisimamisha kwa hiyo ndoa, kupitia kwa jina la Yesu Kristo tunatumaanisha moto kule inyauke, inyauke katika jina la Yesu. Kama sasa ikose nguvu in the name of Jesus. Amen. Sikia ya kwamba neno la Yesu lilianzisha ikanyauka kuanzia kwa mizizi. Amen. Amen. Kwa sababu inaweza matawi na mizizi bado iko. Sikiza hapa nikwambie. Mahali waliweka, hata kama walifanya namna gani, hata kama walituma ya kwamba hii dalili inakuja inaisha tena inarudi, tunaenda kutafuta ni wapi, tutaisha moto inyauke kuanzia kwa mizizi. Amen. Amen. Wangapi wanasema inyauke? Hey! Watu wa Mungu hawezi isha kwa shida namna hii. Watu wa Mungu hawezi kuisha kwa mahangaiko. Hawezi kuisha ukipata kazi inaisha. Yaani umepatiwa kalimi, yaani unateseka ile kidogo kwa sababu matawi linanyauka tu. Na matawi ikinyauka peke yake na mizizi bado itanyauka. Hiyo mti itasimama tena. Lakini leo nimetaka kutangaza kwamba kupitia kwa neno la Yesu Kristo, matawi ilinyauka na mizizi ikanyauka. Barikiwa, watu waone kunabarikiwa. Wakati shida inaisha, watu waone inaisha. Wakati unanona, watu waone unanona. Wakati unaoleka, watu waone ukioleka. Wakati unazaa, watu waone ukizaa. Wakati unapata kazi, watu washuhudie. In the name of Yaani Biblia inasema Petero aliona. Kuna wengine hawezi ona, lakini nimekuja kutangaza baraka ambayo Mungu amekupatia. Wakati mambo haya inanyauka vita kwa ndoa, kila wakati matusi itanyauka, kila mtu atasikia kuna furaha kwa hiyo ndoa. Usiame hata usiame hiyo nyumba sahi, usitoroke hao watu. Kaa tu kwanza ungojee, kaa tu ngoja ngojee kwako, wasikie mkicheka. Ulikuwa uame lakini sasa mzuri. Yaani unanyauka, inanyauka. Kila spirit inanyauka. Haleluya. Bible inasema, sikiza hapa peke yake. Petero akaonyesha wanafunzi wake, ile mti ilikuwa Yesu aliongea jana, yenye mwalimu alisema jana ndio hili imenyauka. Na leo nimekuja kutangaza hapa, kama kuna mtu hapa ni mgonjwa, kuna shida ya tumbo, kila wakati tumbo inakuuma, kila wakati painkiller, kila wakati painkiller, nimekuja kutangaza kwa jina la Yesu, kila hiyo hali inyauke, inyauke kwa jina la Yesu. Hey! Amen. Bwana sasa.
Yes.
Roho ya kutooa. Roho ya kutooa. Hiyo roho tunainyausha sasa. Itanyauka.
Yes.
Yaani naongea polepole ya kwamba hiyo roho ikinyauka, ikinyauka. Hiyo roho ikianza kunyauka, kila mtu ataanza kukatia. Kila mtu anakatia. Yaani kuna roho imeondolewa. Yaani wewe unasema nataka huyu ndiye ananioa. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Biblia inasema Jesus alipoongea, hakuongea mambo mawili matatu. Alisema inyauke, inyauke. Nimekuja na hasira kusema kila uchawi na uganga kwa maisha yako, kila uganga iliyowekwa, ile mitego iliyowekwa, in the name of Jesus, ikanyauke. Amen. Bwana sasa inyauke. Kuna watu wako hapa hawajui nini wanatumia.
Hawajui nini wanapitia. Hali inainuka tu. Unaona watu wanakuchukia bure. Hata ukijaribu kujipendekeza unakataliwa. Hiyo roho ya ukoo ambayo imesukumwa kwako ninaikalalisha kwa neno la Yesu Kristo ya kusema inyauke. Na leo nimetoa tangazo, kila hali inyauke. Inyauke in the name of Jesus. Bwana sasa, my friend, inyauke.
Amen.
Wacha kufikiria. Wacha kuwaza mengi. Yaani tuko kanisani na wewe unafikiria tu vitu vingi. Inyauke. Kila spirit. Amen. Ya kukunyima amani. Inatembea, yaani kuna watu wamekuja kanisani lakini hawako hapa. Kwa sababu kuna roho ya ukoo, watu ambao kuingia kanisa, watu ambao kumjua Mungu, inainuka hapo unajilazimisha lakini unaona haiwezi. Leo itanyauka katika jina la Yesu. Amen. Hata kama ni jina uliitwa.
Yes.
Eh? Uliitwa na njira. Yaani ulizaliwa kwa njia. Sasa wewe ni mtu wa njia njia, tuaje jina iko na spirit. Okay, utuliva pamoja na njira njiani. Wabwire. Wabwire ni jioni. Unakaa jioni jioni tu. Hata kama jina lako lilikuwa na mtu mbaya, in the mighty name of Jesus itanyauka. Yaani natangaza ya kwamba ukitoka hapa uko na raha ndani ya moyo wako. Oh, ukitoka hapa kuna vile utakuwa unakaa, kuna vile utakuwa na mabadiliko. Nimesema hivi ya kwamba ni kunyauka kwanza, na inyauki matawi, inanyauka na mizizi. Na kama ikinyauka na mizizi ni kitu ambayo imeisha, haitakurudia tena, haitakuwa tena. Ukipata bibi umepata sasa, ukioleka umeoleka sasa, ukianza biashara unaanza tena, ukipata kazi umepata, yaani inanyauka yote. Ebo baraka. Na Biblia inasema kwamba kweli ilikuwa hivyo, na hata ukienda huko saa hii watakuonyesha hiyo mtu akwambie hiyo mtu ambaye Yesu alilaani ndio huyu. Yaani ilinyauka kabisa na imekauka. Ninatangaza ya kwamba kila roho iliyosukuma kwako ikauke kabisa, isiwe na nguvu. Amen. Ukiwa na mamlaka ya kutamkia useme kwamba kuanzia leo hii hali ambayo niko nayo inatulia katika jina la Yesu. Hali unapitia, my friend. Amen. Usiogope maisha. Amen. Hata kama utafungiwa nyumba ukae kwa kiti hapo nje, ambia Yesu ni Bwana. Hata kama umefungia nyumba, Yesu ni Bwana. Haleluya. Yaani nimekuja kutamka kwamba hata kama utakosa kazi mwezi mzima, Yesu ni Bwana. Bado nampenda Yesu. Ukitamka hivyo unanyausha kila roho za mapepo. Shetani awe hapendi mtu ambaye ako na ujasiri, mtu ambaye anatamka vitu. Yaani nataka leo jioni leo kutoka ukienda kwa nyumba, anza kutamkia nyumba yako. Sema nyumba hii imebarikiwa. Hata kama huna kitanda, ambia hapa kuna kitanda, hapa kuna kiti, hapa kuna kitanda. Tamka kila mahali. Na tembea ukitamka, na tembea kwa hiyo nyumba, ukitamka, ukitamka, ukitamka ukisema kwamba Amen. Wewe sasa, tena unatamka sema nimebarikiwa. Mimi leo nimekula. Tena kama ni sukuma, chemsha hiyo nini? Piga kitunguu iungue ungue kidogo, usitoe haraka. Kitunguu iungue ungue. Tumekuwa nazo, lakini unatamka, unatamka, unatamka na vitu vinakuja vyenyewe. Amen. Nataka kuambukiza roho ya ujasiri. Amen. Usiogope maisha. Usiogope life vile iko. Vile maisha iko, ingia hivyo hivyo, ingia hivyo tu. Vile maisha inakuja Petero, ingia nayo hivyo hivyo, utaona kama uko na amani. Usijaribu kutoroka hali ambayo inakuja kwa maisha yako. Mama kama baba, usijaribu kutoroka bwana yako kama kuna shida. Jaribu ukae pale na yeye, msofu ya maisha umalize. Mazuri kama kuingia kanisani. Hata kama mchana wako ulikuwa umekaa na huzuni, lakini ndio unaingia hapa, najua unatoka na Haleluya. Kesho ikifika hujapata, mwambie Mungu, najua sitapata leo, lakini kesho utapata. Ukiendelea kuongea hivyo unapata. Lakini ukiendelea kusema mimi ni maskini nitapata, hivyo. Kwa hivyo kila matawi na mizizi ambayo ni ya mapepo na roho za ukoo, leo tunazinyamazisha katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu. Yesu alipatia tuko wewe. Sikia, kama Yesu anaweza ongea na mti, mbona usiongee na sufuria? Ipike. Tunapoenda kumaliza, kila matawi ni mambo ambayo iko, mambo ambayo inaonekana iko, unanawiri, unaonekana uko poa, mtu anaonekana ni mnono, lakini ni magonjwa iko. Yaani huu mtu unaonekana uko na matawi, lakini hakuna matunda. Leo nimekuja kutangaza ya kwamba matunda itokezee kwa maisha yako. Matunda ya biashara, matunda ya kunawiri, matunda ya pesa, matunda ya utajiri itokezee kwako katika jina la Yesu. Kila roho ya umaskini, roho ya kurudi nyuma, roho ya kuwepo ukiwa shule umebeba bag, inakauka katika jina la Yesu. Inua mikono yako mbele za Bwana. Ishataraboshi parabostarabosha katarara. Inua mikono yako, watu ambao wako na maumivu, wako na udhaifu sana. Kwanza kitu ningependa kusema ni kwamba nataka tu niombe hii maombi. Baba sema katika kitabu cha Isaya 62 ya kwamba msinyamaze katika Sayuni na Yerusalemu, muwe wenye kumkumbusha Mungu. Mstari wa 6, muwe wenye kumkumbusha Mungu kila wakati. Ukiwa hapa na una kazi, ukiwa hapa na maisha yako imerudi chini, ukiwa hapa unaota ukienda shule, songa mbele pamoja na wewe. Watu ambaye wanang'ang'ana, unapata kazi, yani maisha yanarudi nyuma, yani unashangaa nini inafanyika kwa maisha yangu, nini niko na ujuzi. Wamehangaika muda hii yote, wamepata kazi, pesa ikawa kwa mkono, na hapo wakipata hiyo mshahara kwanza wenyewe, mahitaji yamekuwa mengi sana, mahitaji ni mengi sana kinyumba rabosho katalaro spiritualize, mahitaji yamekuwa mengi Bwana, mpaka wanashangaa kufanya na gani. Ninatamka katika jina la Yesu Kristo, in the name of Jesus, my Father, in the name of Jesus, my Father, ninatamka kuanzia leo ukauachilie neno lako kila matawi na mizizi ya ukoo kila matawi inyauke, matawi na mizizi, umaskini na ufukara na magonjwa, wale watu ambao wanaumwa na tumbo, shika kwa hiyo tumbo, magonjwa ya mwili na pepo na presha, inapotea, inapotea, inapotea. Kila magonjwa, kila aina, kila roho kisirani, kufanana, kukosana, familia, inafujilia pale. In the name of Jesus. Inua mikono yako sasa hapa vizuri kwa madhabahu na ufunike macho yako. Yako shata Bwana Yesu, Mungu wa nguvu zote, kila miti, kila matawi rimasopradospikadadadabosha inanyauka katika jina la Yesu. Kila roho, every spirit, every spirit, every spirit, kila roho ya ukoo, roho ya divorce inakauka kwa jina la Yesu. Ikauke, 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 ikauke. Usikie ikauka katika jina la Yesu. Ikauke, ikauke. Rapabosh palarapo, ikauke, ikauke, ikauke. Somebody ikauke, ikauke, ikauke. Roho ya kuishiwa, roho ya umaskini, roho ya magonjwa, roho ya shida ikauke. Rapa papa papa rika kala rosha kala ra. Ikauke, ikauke na kazi ikauke.
Kila roho ikauke, ikauke, kila visirani rabosh ikauke kabisa, na kwako ikauke. Roho ambayo imetumwa kwako nimeikamata, ikauke, ikauke in the name of Jesus, in the name of Jesus, ikauke. Kila spirit ambayo imetumwa, roho ya kukosa kazi, ikauke, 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 ikauke. Loose in the name of Jesus, loose in the name of Jesus. Roho ya kukosa kazi, rabosh, la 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 la. Roho ya kukosa kazi, la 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 la, kila nyoka mbaya, nyoka mbaya, nyoka mbaya, nyoka mbaya. Loose now, loose now, loose now. Disappear, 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 disappear. Nasha moto, nasha moto. Fire, fire, fire. Loose now, loose now, loose now. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Kila roho ya kufanikiwa katika maisha. Rabush balabarushka. Rumarosa. Tulia, tulia, kila mtu atulie. Kila maradhi na kila laana ikauke. Mahali imejificha ikauke. Ikauke. In the name of Jesus. Watu waende wapate kazi. Wapate kazi. Wapate kazi. Hey! Mama, mama, wapate kazi. Kila roho ya kuishiwa iliyotumwa, roho ya kujimaliza, roho ya kufanikiwa. Ah, na wish, wish, na wish, na in the name of Jesus. Bwana Yesu, naomba kila mmoja akombolewe. Akombolewe, kila mmoja akombolewe mahali alipo pale, wala hapo nyuma. Uko pale nyuma, shika tu mahali unaumwa sasa. Uko pale nyuma na hujafika hapa. Rimas palaros Jesus.